Asante ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi chako pendwa Ujua Mtaa Wako. Siku ya leo, asubuhi ya leo, tumebahatika kufika katika viwanja vya shule ya msingi Montfort. Kuna tamasha kubwa la kina mama wa jimbo la DMP Kusini. Nikabahatika kukutana na mama ambaye ndiye mwandalizi na mwandaaji mkuu wa hii tamasha. Mama, habari ya asubuhi?
Njema kabisa.
Naomba ni nzuri kabisa mama.
Habari za asubuhi.
Naomba ujitambulishe kwa majina yako na utuambie hili tamasha linahusika na linahusiana na nini?
Mimi naitwa Veronica Jengalianga, ni mwenyekiti wa wanawake Dayosisi ya Mashariki na Pwani na ni mwenyekiti wa wanawake jimbo la Kusini. Wanawake wa jimbo la Kusini leo tumeandaa tamasha kubwa la michezo ambayo limehusisha wanawake kutoka sharika na mitaa mbalimbali ya jimbo hili la Kusini. Tupo hapa leo Montfort tunakiwasha, na tumeandaa tamasha hili kwa kuzingatia ule mstari wa Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 25 ambayo unasema anayeshindana katika michezo hujizuia katika yote. Na tunajua kabisa michezo ni afya. Tunajua wanawake tukiwa na afya tutakuwa na uwezo wa kufanya mambo mbalimbali ikiwemo maombi. Tutakuwa na nguvu za kuomba kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapa leo tunawakaribisha wanawake wote. Tuna netball itachezwa hapa leo, kukimbiza kuku na michezo mingi mingi mingi. Waje tu wanawake wote tunawakaribisha, waje washirikiane na sisi.
Asante sana mama. Kwa hiyo mnaalika ni wakina mama wanawake wa dini mbalimbali au ni wa KKKT tu?
Awe MKKT, awe Mkatoliki, awe Mwanglikana, awe Mpentekoste, awe Muislamu, michezo ni kwa afya. Kwa hiyo hatubagui wote.
Asante sana mama. Kwa hiyo ni kwa kina mama wote. Na mambo kama hiyo unafanya kwa mwaka mara ngapi?
Kwa mwaka tunafanyaga mara moja kama tamasha, lakini michezo tunafanya wakati wote.
Asante sana, nikutakie michezo miema na uendelee na maandalizi yote kwa ujumla, lakini mambo yamenoga leo, vituko kuko vizuri.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana, asante sana, nikutakia asubuhi njema. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kipindi chako pendwa Ujue Mtaa Wako ndio kipo kazini sasa hivi. Kama unavyomwona mama anaingia kwenye majukumu, tutaendelea kuwajuza ni nini kinachoendelea na kitakacho tendi mpaka raundi ya mwisho. Kumbuka kutakuwa na kukimbiza kuku, tutaona kina mama wakikimbiza kuku, akina mama wakivuta kamba, michezo yote itafanyika. Asante sana, nikutakie kuangalia kwema kipindi chako yao.
Pamoja katika furaha, kukusanyika pamoja kwa ajili ya kujenga afya ya miili yetu, kukusanyika pamoja kwa ajili ya kufanya mazoezi kila mwaka. Angalau mnakusanyika kama hivi. Na kukusanyika kwetu si kwamba tunakusanyika kama jimbo, lakini huko kwenye sharika la mitaa naamini mnafanya mazoezi. Sitegemei kwamba watu walikurupuka, natumaini mlifanya mazoezi na leo tunakaa pamoja, angalau tunapimana msuli. Ninawapongeza sana. Mazoezi ni afya, na najua tamasha la michezo la wanawake kama hivi, asilimia kubwa ni watu wenye umri mkubwa, na sisi wenye umri mkubwa ndio tunaoshauriwa kufanya mazoezi mara kwa mara, mara kwa mara. Miili yetu inachoka, lakini inahitaji kufanya mazoezi angalau tubaki kwenye kiwango hicho hicho. Napenda kuwatia moyo wanawake wenye umri mkubwa, msiache kufanya mazoezi. Najua wengine mna wajukuu, msiache kufanya mazoezi. Bwana asifiwe. Nisitoe hotuba, nifungue ili kusudi ratiba iendelee. Karibuni tucheze. Mungu awabariki sana.
Msikilizaji na ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia toka mwanzo kwa siku ya leo kipindi chako cha Ujue Mtaa Wako kipo katika viwanja vya Montfort kwa ajili ya tamasha la kina mama DMP jimbo la Kusini. Tulianza na mwenyekiti Sasa tumebahatika kumpata mwinjilisti wa KKKT Vituka ambaye ndo mwinjilisti kiongozi wa ushirika. Basi naomba nimkaribishe naye awe na haya ya kuongea kwa sababu